Kujipa nafasi ya kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tiba ya roho zetu, na roho za binadamu huwa zinatokewa na kutu. Innal quluba la tasda, kama alivyosema Mtume, roho zinapatwa na kutu. Kama kisi unaona chuma kikikaa muda mrefu kinapata kutu. Sasa ukitaka chuma chako kiwe imara, unakipiga msasa, unaweka antiruya, unaweka rangi. Sasa msasa wa kuenda unasafisha ule uchafu na inatanata kwenye roho ni ukumbusho wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapoenda unasikia, kila yanapotajwa maneno ya Mwenyezi Mungu, mtu anakwenda anafaidika. Maneno ya Allah yanamnufaisha mtu hata kama ulikuwa hauna makusudio ya kuyasikia. Wakatoa mfano baadhi ya wanavyuoni kwamba unaona ukiwa na nguo chafu, ukiweka sabuni ukasugua, si unafua tayari, lakini wewe hukukusudia hivyo, umeweka tu kwenye bomba, sehemu kuna bomba, maji yanateremka na kuna sabuni, kidogo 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 kidogo, lile taka kama ungepitisha mkono kwa siku mbili au kwa dakika, uchafu ungeisha. Lakini kama hujapitisha mkono, maji tu kila ikiendelea yanadondoka yanadondoka yanadondoka, na kuna sabuni, hata kama patapita muda ile taka litakwisha pole pole mpaka nguo itakuwa nyeupe. Ndio mfano wa roho. Moyo hata kama haukukusudia kusikia, lakini akakaa tu, kadiri anavyosikia hapakosi kitu kanabakia. Iko siku atakuwa na shida, kale alikosikia kanamsaidia, anaona faida yake mwenyewe, anajipa umuhimu wa kuanza kufuatilia. Lakini sisikii kabisa. Kama usikii kabisa, huyo ni kufa, ni hasara. Kukata kusikia maneno ya Allah ni hasara na ni balaa katika mji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndugu zangu kuwa na umuhimu wa kusikia. Watu wanakujihimiza. Zamani wazee walikuwa madarasa misikitini, mjana anapanga, anajua siku fulani ni kikao cha kusoma mafunzo ya dini. Wallahi ana siku yake ile anaiandaa kabisa, na hata nyumbani anawaambia. Mimi nakumbuka tuko wadogo, masheikh wanakuja kusomesha misikitini kule, siku ya darasa. Subhanallah, mzee akikukosa msikitini ni balaa kubwa sana. Kumbe kuzoea kuja misikitini hivyo ilikuwa ina nusra yake, ina nafasi yake. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo ina haki katika maisha ya mtu. Ndio ule wema tumesema, wema ni kuipenda dini, na dini kuipenda ni kujifunza kuja kukaa na kuisikia. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoanza kuutangaza Uislamu, kulikuwa vikwazo vya watu wasimuamini na wasimsikie. Sababu za kutokwenda kumsikia mtume zilikuwa mutawafira, zilikuwa zimetosha, kwamba si pana vita, mwenye atasikia atakwenda kwa Muhammad kumsikiliza, akijulikana si anachapwa viboko, si udhuru umeshaonekana. Mwenyezi Mungu angesema mtume basi waache hao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya hivyo, aliamrisha. Mtume aliweka kikao cha usiku, walikuwa wanaanza baada ya nusu ya usiku, akaichagua nyumba iko sehemu kando kule, nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam, ni sehemu iko mwisho wa mji wa Maka, juu ya mlima wa Safa. Ikifika saa hizo kati ya usiku, watu wote wamelala, wale waliomwamini mtume wananyata umoja umoja, anaingia anaingia, na mtume anakuwa yuko pale anawasomesha dini mpaka karibu saa 9 hivyo wote wanatoka, kila umoja umoja anatafuta njia anakwenda kwake. Alifanya hivyo mtume miaka 4.
Maka anaufundisha Uislamu na watu wa Maka hawajui mtume yuko anafundisha Uislamu. Miaka 4 watu wenye kumwamini mtume wanakutana kwenye nyumba ya Arqam Ibn Abil Arqam, wanasoma yale ambayo mtume anayewasomesha, kisha wanatawanyika usiku. Asubuhi wanakuwa kwenye makazi yao kama kawaida. Kama kweli ingelikuwa mtu kukaa, ndio wanasema wanavyoni, kama ingelikuwa kukaa usisikie mafunzo ya dini ina udhuru, hapo palikuwa udhuru, hapo palikuwa udhuru. Lakini mbona Mwenyezi Mungu akusema midhali mnachapwa viboko, msisikie? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua hakuna dini kama watu hawakusikia. Ndio maana mtume akawekea masaa yale, wakawa wanakuja kupata faida. Matokeo yake ilikuwa nini? Baada ya mtume sallama kuwasomesha miaka 4, tayari wamejengeka kiimani kwa sura ambayo Allah angemwamrisha mtume tangaza Uislamu wazi, akatangaza ile resistance iliyopatikana ya kuwapiga sasa wazi, kabla hawajasoma wote wangekataa dini, lakini maadamu aliwajenga miaka 4 kwa siri, siku ile Mungu alimwambia fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin, weka wazi sasa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Mtume akayatangaza wazi sasa. Kale kakundi ka watu walimwamini kakasogea pembeni yake. Walifanyiwa vipigo na adhabu hazijapatikana, lakini hawakuweza kuacha kwa sababu waishajengeka kiimani. Ile miaka 4 ya kuwajenga imeshawatengeneza. Sasa sisi leo mtu hawagi anasikia kitu, hawagi hamna lolote wala chochote. Mtu mwingine anaingia dini ile siku tu amesilimu hapa basi, harudi tena kusikia Mungu kazi. Huyu atakuwa Muislamu kweli? Billahi alaykum, atakuwa Muislamu huyu? Siku ile tu ametoa shahada ameenda zake, huyu atakuwa Muislamu? Atapataka imani na mafunzo ya dini? Haiwezekani. Kumbe mafunzo ya dini yanakwenda yanajengeka sawa na kusikia na kusoma na kuelimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.